As the county headquarters. Speaking during public participation forums held at areas where the proposed roads traverse, Kiharu MP Ndindi Nyoro said that this project, which will cost about 1 billion shillings in total, will boost the status and businesses in Murang'a town and also attract investors. According to Nyoro, Murang'a town has for many years lagged behind in terms of development due to poor infrastructure, hence the need for improvement.
Saa hizi kuna barabara zinaendelea na kuna zingine 9 ambayo zitaanza hivi karibuni, na kwa kusema nini, hizi barabara ukiongeza pamoja zile za kwanza na hizi zinaenda zaidi ya bilioni 1 na bado tunaendelea. So nataka tu watu ya Murang'a wajue kwamba ni fursa kubwa ambayo tutaweza kutransform huu mji kutoka mji mdogo ambayo ilikuwako na siku moja karibuni ikuwe city.
We have taken it upon ourselves to be able to make the town accessible, especially the estates. Na ndio maana leo tumetoka pahali inaitwa Majoice, tunaweka rami hapo. Hapo awali tumeweka Mobi Estate, tumeweka mjini, lakini zile zinaendelea, moja ni hii Kadudu, pale Majoice, pale Mukoyo Market bado tunataka pahali kwingi ambapo kuna vumbi sana tuweke kabro na rami. Pahali barabara inapitia, kwa sababu ni shamba ya serikali, wenye wako already wameingia kidogo, nimeona wengi wameanza kubomoa fences so that we give good access ya watu ya kura, watengeneze barabara mzuri ambazo tunaweka rami, because basically what you are doing is to create value for the land that is nearing those tarmac roads.
The civil society